Filamu hii inatokana na kitabu cha Ruth katika Biblia, lakini imeongezewa matukio mengi ya kubuni ili kufanya hadithi iwe na urefu, migogoro na msisimko wa kisinema. Kwa ujumla, filamu hii inasimulia safari ya mwanamke Mmoabi, Ruth, anayepitia mabadiliko makubwa kutoka maisha ya upagani hadi imani ya kweli kwa Mungu wa Israeli kupitia mateso, upendo na uaminifu usioyumba. Ruth ni msichana maskini kutoka nchi ya Moabu. Kwa sababu ya umaskini wa familia yake, baba yake anamuuza kama mtumishi wa hekalu la sanamu za Mungu Chemoshi. Tangu akiwa mtoto, analelewa kuwa kuhani wa kike anayehudumia ibada za kipagani. Akiwa binti mdogo, Ruth anachaguliwa kuwa bikira atakayechinjwa kama dhabihu kwa Chemoshi. Wakati wa sherehe, jeraha dogo linaonekana mkononi mwake, na kwa mujibu wa mila za Moabu, mtu mwenye doa mwilini haruhusiwi kutolewa dhabihu. Tukio hili linamwokoa. Anaamini labda ameokolewa kwa sababu maalum. Miaka inapita. Ruth sasa ni kuhani wa heshima ndani ya hekalu, akiwa na mamlaka na heshima. Anaongoza ibada, kutoa sadaka na kufuata sheria kali za dini ya Chemoshi. Lakini ndani yake, anauliza maswali kuhusu haki na huruma za miungu wanaohitaji damu ya binadamu. Katika kipindi hicho, familia ya Kiebrania kutoka Bethlehemu, Elimeleki, mkewe Naomi na wana wao wawili, Mahlon na Kilioni, wanahamia Moabu kutokana na njaa. Mahlon anakutana na Ruth na wanavutiwa kimawazo. Tofauti ya imani zao ni kubwa. Mahlon anaamini katika Mungu mmoja asiyeonekana, mwenye huruma na haki. Ruth, akivutiwa na tabia yake ya wema, anaanza kujiuliza kuhusu imani ya kweli. Ruth anashuhudia ukatili wa ibada za Moabu, watumwa wanaouawa, watoto kutolewa kafara, watu wanaoteseka. Moyoni mwake anahisi haya hayawezi kuwa mapenzi ya Mungu yeyote mwenye huruma. Anaanza kubadilika polepole, akihoji mamlaka ya makuhani na maana ya dini yenye damu na mateso. Katika tukio la kutisha, Ruth anaamriwa kumleta mtoto mdogo kwa dhabihu ya moto. Akiwa mbele ya madhabahu, anashindwa kuendelea, anakimbia, akipinga utaratibu wa hekalu hadharani. Tukio hili linamfanya aonekane msaliti na mchafu mbele ya makuhani. Baada ya uasi wake, Ruth anashitakiwa na kuhani mkuu. Wana wa Naomi pia wanahusishwa kwa sababu ya urafiki wao naye. Elimeleki na mwana wake Kilioni wanauawa gerezani, wakati Mahlon anatupwa kwenye kazi ngumu ya migodini. Ruth anafungwa, kunyolewa nywele na kufanyiwa mateso makali. Ruth anapanga kumsaidia Mahlon atoroke. Wanafanya hivyo kwa ujasiri, lakini wakati wa mapambano, askari anamchoma Mahlon kwa upanga. Kabla hajafariki, anamuoa Ruth katika harusi ya dharura, kisha anakufa mikononi mwake. Hapa ndipo Ruth anapoteza kila kitu, dini yake, hadhi yake, na sasa mume wake. Baada ya vifo vya wanawe, Naomi anaamua kurudi Bethlehemu. Anaomba wake wa wanawe, Ruth na Orpa, warudi kwao. Orpa anakubali, lakini Ruth anakataa. Anatoa maneno maarufu: popote utakapoenda, nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Maneno haya yanadhihirisha uaminifu wake na imani mpya kwa Mungu wa Israeli. Safari yao ni ya mateso, nchi kame, njaa, watu wa ajabu. Wanapofika Bethlehemu, wanakuta nyumba ya Naomi imeanguka na watu wanamchukulia Ruth kama mgeni mchafu kutoka taifa la wapagani. Wengine wanamshutumu kuwa bado anaabudu Chemoshi. Ruth anakabiliwa na mashtaka mbele ya wazee wa Israeli. Wanaomuona kama mchafu wanataka afukuzwe. Lakini anasimama kwa ujasiri, akitangaza imani yake kwa Mungu mmoja wa kweli. Wakati anawauliza maadui zake wa Moabu watamke amri 10, wanashindwa kujibu, ikionyesha kuwa hawana imani ya kweli. Hatimaye, Ruth anakubaliwa kama sehemu ya jamii. Boaz ni jamaa tajiri na mwenye heshima, anayehusiana na familia ya Naomi. Ruth anaanza kufanya kazi kwenye mashamba yake kama mzao anayechuma mabaki. Boaz anavutiwa na unyenyekevu wake, bidii yake na uaminifu wake kwa Naomi. Polepole, upendo wa heshima na imani unachanua kati yao. Kulingana na sheria za Kiebrania, ndugu wa karibu wa mtu aliyekufa ana haki ya kumkomboa mjane kwa kumwoa na kumiliki ardhi ya familia. Katika filamu, jamaa mwingine anayeitwa Tob ndiye mwenye haki ya kwanza. Tob anapewa fursa hiyo lakini anakataa, akihofia gharama na majukumu. Boaz basi anachukua jukumu hilo rasmi mbele ya wazee na kumwoa Ruth. Harusi yao ni tukio la furaha na jamii nzima inashuhudia uamuzi wa Mungu ndani ya maisha ya Ruth. Filamu inaongeza kipengele cha kinabii. Nabii mzee anayeitwa Jehoam anasema kwamba kutoka uzao wa Ruth kutazaliwa mfalme mkuu wa Israeli, Mfalme Daudi. Wakati huo huo, Mvua inaanza kunyesha baada ya kipindi kirefu cha ukame, ishara kwamba Mungu ameridhika na uaminifu wa Ruth. Ruth anakubaliwa kikamilifu kama Mwisraeli. Naomi anaona tena tumaini na baraka. Ardhi yao inazaa na jamii inapata amani. Filamu inafungwa kwa picha ya matumaini, uzao wa Ruth utakuwa baraka kwa vizazi vijavyo. Na huo ndio mwisho wa filamu hii. Like na weka maoni yako kwenye komenti hapo chini. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii kwa picha kali za kiroho kama hii. Tukutane tena katika wakati mwingine. Asante kwa kuangalia.